Nini? Shetani kishahukumiwa kwenye ziwa la moto. Shetani hana nafasi tena kutubu. Shetani kishahukumiwa sehemu yake kwenye ziwa la moto na kibiriti. Amen, amen. Na ameshatupwa nje. Ninaamuru shetani atupwe nje ya maisha yako kwa jina la Yesu. Atupwe nje ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Atupwe nje ya watoto wako kwa jina la Yesu. Atupwe nje ya biashara yako kwa jina la Yesu. Atupwe nje ya maisha yako kwa jina la Yesu. Naona sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Maanake nini? Kumbe ibilisi anaweza kaa yuko ndani ya maisha ya mtu, anaweza kaa yuko ndani ya afya ya mtu, anaweza kaa yuko ndani ya ndoa ya mtu, anaweza kaa yuko ndani ya biashara ya mtu, yuko ndani ya kazi ya mtu. Lakini maandiko yanasema kwamba mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Ninaamuru atupwe nje kwako kwa jina la Yesu. Atupwe nje juu ya mwili wako kwa jina la Yesu. Atupwe nje juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Atupwe nje juu ya kazi yako kwa jina la Yesu. Maana mkuu wa ulimwengu huu ametupwa nje, na leo tunamtupa nje tena kwa jina la Yesu. Hebu sema hama, ewe mkuu wa ulimwengu, kwa jina la Yesu. Amen. Ukisoma tena kitabu cha Yohana sura 14 na ule mstari wa 30. Yohana sura 14:30 imeandikwa pale, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Maneno haya anaongea Yesu Kristo Bwana wetu. Maneno haya anaongea Yesu Kristo Bwana wetu. Anawaambia wanafunzi wake kina Petro, kina Yohana, kina Bartolomayo, anawaambia kwamba mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Naona mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Na wewe usiwe na kitu cha shetani. Na wewe usiwe na kitu cha nani? Cha shetani. Maandiko yanasema wala usimpe nafasi ibilisi. Wala usimpe nafasi ibilisi. Nafasi gani? Maanake dhambi. Ukifanya dhambi, maanake ibilisi ana kitu chake kwako. Ukifanya dhambi, shetani ana kitu chake kwako. Anakuwa na uhuru kukuletea matatizo. Anakuwa na uhuru kukuletea magonjwa. Anakuwa na uhuru kukuua kabla wakati. Anakuwa na uhuru kukuharibia ndoa yako. Anakuwa na uhuru kukuharibia biashara yako, kazi yako, maisha yako. Anakuwa na uhuru kuharibu watoto. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu chake kwako. Shetani ni baba wa dhambi, ni baba wa dhambi. Na ukifanya dhambi tayari ndani yako anakuwa na hazina yake. Kwa namna ya roho akikuangalia anakuona wewe ni mwanae, kwa sababu ni mtenda dhambi kama yeye. Ana nafasi kubwa kuja kuletea matatizo. Ndio maana leo tunamtupa nje leo kwa jina la Yesu.